E bana, mambo vipi? Basi hii inamhusu Harmonize, Diamond pamoja na Rayvanny. Leo hii Diamond Platnumz kupitia vyombo vya habari ambapo alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari, alizungumzia kuhusu swala la Wasafi Festival ambalo linaanza mwezi wa 9, na aliweka wazi kwamba anatarajia Harmonize pamoja na Ali Kiba na Abdu Kiba watakuwepo pia katika tamasha hilo. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize amekanusha kabisa na kuwaambia washabiki wake au mashabiki zake kwamba kama wataenda kwenye hiyo festival basi wawe na moyo wa kwenda, lakini wasitegemee kama watamkuta katika festival hiyo. Ni kitu ambacho hakitaweza kutokea katika maisha ya Harmonize, basi waache kudanganyana. Lakini Harmonize ameendelea kumpa shout out Rayvanny kupitia wimbo wake wa Tetema na kusema kwamba wimbo wa Tetema ni wimbo ambao ni global, ni wimbo ambao ni wa kimataifa zaidi, lakini bado ni wimbo wa Kiswahili. Lakini wimbo wake Harmonize wa Single Again ni wimbo wa Kiingereza, lakini ni wimbo ambao bado unapendwa zaidi na ni wimbo wa kimataifa ambao unapigwa hapa Tanzania. Kitu ambacho nakitaka Harmonize ni wasanii wa Tanzania kuimba nyimbo za Kiingereza ambazo zinafanya vizuri zaidi kunako industry ya muziki, ambapo yeye amefanikiwa kufanya Single Again imeenda duniani kote. Basi Harmonize na Rayvanny imeonekana sasa hivi wamekuwa washikaji wa karibu sana na wanasapotiana, kama vile Rayvanny juzi alivyoenda kwenye show yake huko Albania na alipoposti kipande kifupi cha show hiyo, basi Harmonize naye alikuja kuweka maneno yake kwamba "Bloodline let's go love Tanzania to global", kwamba mstari wa damu basi tuendelee pamoja, yani damu yangu tuendelee pamoja Tanzania na dunia nzima, yani tuiwakilishe dunia kutoka Tanzania. Basi hayo ndiyo yaliyojiri kutoka kwa Harmonize na mengine mengi. Hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.